A different worship.
Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kwa habari ya ibada tofauti.
We do come into the house of the Lord and we worship,
Tunakuja katika nyumba ya Bwana na kuabudu,
but we must know that there a different worship that touches the heart of God.
lakini lazima tufahamu ibada ya tofauti ambayo inagusa moyo wa Mungu.
And when we do such a service,
Na tunapofanya ibada kama hiyo,
things happen.
mambo yanatokea.
Turn with me in the book of John,
Fungua kitabu cha Yohana,
John chapter 4.
Yohana sura ya 4.
I'm reading from verse 20 up to 24.
Nitasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 24.
And we will also read in the book of Isaiah chapter 61,
Lakini pia tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 61
verse 1 up to 4.
mstari wa kwanza hadi wa 4.
We will also read in the book of Acts
Lakini pia tutasoma kitabu cha Matendo
chapter 16,
sura ya 16
verse 24.
mstari wa 24,
And we'll read few verses from there.
na tutasoma mistari michache kutoka pale.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
"Our father worshipped on this mountain, and you Jews say that in Jerusalem is the place where one ought to worship. Jesus said to her, 'Woman, believe me, the hour is coming when you neither are on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship. For salvation is of the Jews. But the hour is coming and is now, and now is, when the true worshipers will worship the Father in the Spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth." Read in Swahili.
Nitasoma kuanzia Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 24. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Isaiah chapter 61, verse 1.
Isaya sura ya 61.
Verse 1 up to 4, the Bible says, "The Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and opening the prison to those who are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn, to console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes and the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified.
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi ya sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Acts chapter 16, verse 24.
Matendo sura ya 16 mstari wa 24.
The Bible says, having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet in the stocks. But at the midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly, verse 24. Suddenly there was a great earthquake. So the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. And the keeper of prison, awakening from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called with a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here." Then he called for a light, ran in and fell down trembling before Paul and Silas. And he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be served?" So they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be served, you and your household." Then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. And he took them the same hour of the night and washed their stripes. And immediately he and all his family were baptized. Now when he had brought them into his house, he set food before them and rejoiced, having believed in God with all his household. I will not read, I will not allow my interpreter to read because I know you have your own Bible.
Ya, sitamruhusu mtafsiri wangu asome kwa sababu najua unayo Biblia yako.
This morning, the Lord have given us this message.
Asubuhi ya leo Bwana ametupa ujumbe huu.
Why am I saying a different worship?
Kwa nini nasema ibada ya tofauti?
Because this worship was so, so different.
Kwa sababu ibada hii ilikuwa ni ya tofauti sana.
We started to read from the book of John.
Tulianza kusoma katika kitabu cha Yohana.
And as you know, the book of John was written by John himself.
Na kama unavyofahamu, kitabu cha Yohana kiliandikwa na Yohana yeye mwenyewe,
But the story is very interesting.
lakini hadithi inafurahisha sana.
The first part of the book of John is about the ministry of Jesus publicly.
Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Yohana ni kuhusu huduma ya Yesu kwa watu wote.
The public ministry of Jesus Christ.
Huduma ya Yesu kwa huduma ya Yesu ya wazi au ya hadhara.
Au ya hadhara. Au ya hadhara. So from chapter 1 up to 12, it talks about the ministry of Jesus in the public.
Kuanzia kitabu sura ya kwanza mpaka ya 12 inaongea kwa habari ya huduma ya Yesu ya wazi.
And from chapter 13 up to 17, it's just a private ministry of Jesus Christ.
Kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 17 inazungumza kwa habari ya huduma ya Yesu kwa mtu mmoja mmoja.
That was a public, that was a private ministry. It was only for his disciples.
Hii ilikuwa ni huduma kwa ajili ya wanafunzi wake tu.
You hear him talking so much to his disciples.
Utamsikia Yesu akiongea sana na wanafunzi wake.
And chapter 17, he prays for himself.
Na kuanzia sura ya 17
He prays for himself.
anajisifia yeye mwenyewe,
He prayed for himself.
anajiombea yeye mwenyewe, anaomba kwa ajili ya wanafunzi wake, na anaomba kwa ajili ya wa kanisa lote,
He prayed for his disciples. And he prayed for the whole church or for the whole believers. He prayed for all the believers.
na anaomba kwa ajili ya waamini wote.
But from chapter 18 up to the end of the book,
Lakini kuanzia sura ya 18 mpaka mwisho wa kitabu cha Yohana,
that is where you find him being caught with the religious people,
hapo ndipo ambapo unaona Yesu akikamatwa na watu wa dini,
and he's crucified, he's dying, he's buried, and he's resurrected.
na anasulubishwa, na anakufa, na anazikwa, na anafufuka.
So those are the three things or the three areas in the book of John.
Na kwa hiyo hayo ni maeneo matatu katika kitabu cha Yohana.
So the part we have read now,
Lakini sehemu ambayo tumeisoma leo,
the Bible says Jesus was doing the ministry for the public people.
Biblia inasema Yesu alikuwa anafanya huduma ya wazi kwa watu wote.
In the other words, he was reaching the outside people.
Kwa maneno mengine, alikuwa anawafikia watu wa nje,
He was reaching the society.
alikuwa anaifikia jamii yote,
And his work was always in the society.
na kazi yake kila wakati alikuwa anafanya kazi kwa jamii.
And as you know, Jesus did a lot of things to the society.
Na kama unavyofahamu, Yesu alifanya mambo mengi sana kwa jamii.
He attended weddings.
Alihudhuria harusi,
He attended funerals.
alihudhuria misiba,
He attended festivals.
alihudhuria sherehe mbalimbali.
He was always there in the public.
Kila wakati alikuwepo pamoja na jamii.
But strategically, he was doing a lot of things and miracles to make the other people to discover who he was.
Lakini kimkakati kabisa alifanya miujiza mingi sana ili watu waweze kumjua kwamba yeye ni nani.
So in this chapter, he says,
Na kwa hiyo katika sura hii anasema
God is looking for people for worship.
Mungu anaangalia watu ili wamwabudu.
So in the beginning, I want to talk to you.
Mwanzoni kabisa nataka kuzungumza na nyinyi, nani anapaswa kuabudu?
Who is to worship? The people who are to worship and those who are to touch the hearts of the Lord in worship are those people who are filled with the Holy Spirit.
Watu ambao wanatakiwa kumwabudu na waweze kugusa moyo wa Mungu ni wale watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
And remember, I am talking a different worship.
Na kumbuka ninazungumza kwa habari ya ibada ya tofauti.
So it is only someone who is born again and is baptized in the Holy Spirit,
Ni yule pekee ambaye amezaliwa upya na amejazwa na Roho Mtakatifu
he is able to worship the Lord.
anaweza kumwabudu Mungu.
And the Bible says, those who want to worship the Lord, they have to worship him in truth and in spirit.
Na Biblia inasema wale ambao wanataka kumwabudu Mungu wanatakiwa kumwabudu katika kweli na katika roho.
It is only when you are filled with the Holy Spirit, you are able to worship the Lord in the way he is touched.
Ni pale tu unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu unaweza kumwabudu Mungu katika namna ambayo anaweza akaguswa.
What is worship then?
Ibada Ibada maana yake nini?
Worship is a reverence to God. Worship is to reverence God.
Ibada ni kumuheshimu Mungu.
It is to honor the Lord.
Ni kumuheshimu Mungu.
It is a high respect to somebody.
Ni heshima ya juu sana kwa mtu fulani.
It is bowing down and worshiping.
Ni kuanguka chini na kumwabudu.
It is kissing.
Ni kumbusu.
I was hearing someone, sometimes people want to be worshipped.
Nimewahi kusikia kuna wakati mwingine kuna watu ambao wanataka kuabudiwa.
Me and my wife, when we were there in Makambako, one of the
Mchungaji pamoja na mama walipokuwa pale Makambako,
pastor was giving us a testimony.
mchungaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda.
It's not a good story. It's just a bad story.
Sio hadithi nzuri sana, ni hadithi mbaya.
One of the pastor would command his people
Mchungaji mmojawapo alikuwa anawaamrisha watu wake na anakaa mahali fulani,
and would just sit somewhere in the pulpit and would command the people to go in the pulpit
madhabahuni, na anawaamrisha watu waende pale madhabahuni watoe sadaka zao
to give the offering and to wipe the shoes and kiss him.
na kufuta viatu vyake na kumbusu.
And that is very wrong.
Hiyo ni makosa kabisa.
There is only one person who is qualified to be worshipped.
Kuna mtu mmoja tu ambaye anazo sifa za kuabudiwa.
That one is God, because he is worthy of our worship.
Huyo ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye amestahili ibada yetu.
No, even one person is worthy to be worshipped.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye anastahili kuabudiwa.
Yes, we have those people who have high ranks,
Ndiyo, tunao watu ambao wana heshima za juu,
the people who are doing the best,
watu ambao wanafanya vizuri,
the people who are impressing the other people,
watu ambao wanavutia watu wengine,
the people who are doing the best, the people who makes the people to be happy.
watu ambao wanafanya vizuri, watu ambao wanafanya watu wengine wawe na furaha.
But those are just human beings.
Hao ni watu tu,
We do not have to worship them, because there is only one body there is only one person who is to be worshipped.
hatuhitaji kuwaabudu,
That one is God.
kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye anastahili kuabudiwa, naye ni Mungu peke yake.
But as human being, sometimes we miss everything.
Sisi kama wanadamu mara nyingine tunakosa kila kitu.
And we tend to worship the people.
Huwa tunataka kuwaabudu watu,
We tend to reverence the people
tunataka kuwaheshimu watu
in the way of God.
katika namna ambayo Mungu peke yake anastahili kuheshimiwa.
There is only one person to be worshipped. That one is God.
Kuna mtu mmoja tu ambaye anastahili kuabudiwa, naye ni Mungu.
Turn to your neighbor, say, neighbor, do not worship any human being.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, usimwabudu mtu mwingine yoyote.
There is only one person who is qualified to be worshipped.
Kuna mtu mmoja tu ambaye anazo sifa za kuabudiwa.
That is God, the creator of heavens and earth.
Huyo ni Mungu ambaye ni muumbaji wa mbingu na nchi.
That one is qualified to be worshipped.
Huyo anazo sifa za kuabudiwa.
Don't worship your father.
Usimwabudu baba yako, usimwabudu mama yako,
Don't worship your mother. Don't worship a human being.
usimwabudu mwanadamu,
Don't worship the big people.
usiabudu watu wakubwa.
No.
Hapana,
Because God have not allowed us to worship human being.
kwa sababu Mungu hajaturuhusu tuwaabudu wanadamu.
He has said it is only him who is to be worshipped.
Anasema ni yeye peke yake ambaye anastahili kuabudiwa.
So we have to worship him.
Kwa hiyo tunatakiwa kumwabudu yeye.
But how do we worship him?
Lakini sasa tunamwabuduje Mungu?
Be filled with the Holy Spirit.
Ujazwe na Roho Mtakatifu,
Have faith in him.
uwe na imani kwake.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 11,
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11
verse 6, the Bible says, when somebody goes to the Lord,
mstari wa 6. Biblia inasema mtu anapomwendea Mungu
he must know that God is present
lazima atambue kwamba Mungu yupo
and that he rewards those people who are worshiping him.
na anawapa thawabu wale wamwabuduo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that is the one who we are to worship.
Kwa hiyo huyo ndiye peke yake ambaye anastahili kuabudiwa.
But again, the people who are to worship the Lord are the people who have the true spirit and the true heart for God.
Lakini pia Watu ambao wanatakiwa kumwabudu Mungu ni watu ambao wana roho ya kweli.
Be a genuine person to God.
Watu ambao ni wa kweli mbele za Mungu.
Be a true person to God.
Uwe mtu wa kweli mbele za Mungu.
Because God is looking for people to worship, and he says that he's looking for the people who will worship him in truth and in the spirit.
Mungu anatafuta watu wa mwabudu, lakini anataka watu ambao ni wa kweli.
Not just worship, not just worship, but worship him in the spirit.
Usimwabudu tu, usiabudu tu, mwabudu Mungu katika roho na kweli.
Worship him in the truth.
Mwabudu katika kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And again, when we go to the book of Acts,
Na tena tunapokwenda katika kitabu cha Matendo,
we find that these people had a different worship.
tunawaona kwamba watu hawa walikuwa na ibada ya tofauti.
Have you ever seen somebody who is in a jail or in the prison being happy?
Ulishawahi kumuona mtu ambaye yuko gerezani alafu ana furaha?
I have never.
Sijawahi kumuona.
Because there is nothing to make you rejoice in the prison.
Kwa sababu kule gerezani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukufanya ufurahi.
In the prison, all things are bad. They make you to be sad.
Kule gerezani vitu vyote ni vibaya, vinakufanya uwe na huzuni.
I know you have never been there, maybe.
Najua hujawahi kuwa kule, huenda hujawahi kufika gerezani.
I have never been there, but I have visited.
Mimi sijawahi kufika gerezani. Mimi sijawahi kukaa gerezani, lakini nimetembelea magereza.
I visited people who are in the prison.
Nimewatembelea watu ambao wako pale gerezani.
That is not a good place.
Ile sio sehemu nzuri.
That is not a place to rejoice.
Ile sio sehemu ya kufurahia.
That is not a place to be glad.
Ile sio sehemu ya kufurahia.
That is a place where people cry.
Ile ni sehemu ambayo watu wanalia.
That is a place where people are mourning.
Ile ni sehemu ambayo watu wanahuzunika.
That is where the people are suffering.
Kule ni mahali ambapo watu wanapata shida.
That is where the people are tortured.
Kule ni mahali ambapo watu wanateswa.
That is a place of crying, and that is a place of tears.
Ile ni eneo la kulia, ni eneo la machozi.
But it is surprising and it is amazing that Paul and Silas
Lakini inashangaza, Paulo na Sila
were singing in the prison,
walikuwa wakiimba wakiwa gerezani.
were praying in the prison.
Walikuwa wakiomba wakiwa gerezani.
And the Bible says they were singing, but they were not singing in the spirit.
Na Biblia inasema walikuwa wakiimba, lakini walikuwa wakiimba sio katika roho.
They were singing loudly.
Walikuwa wanaimba kwa sauti.
The other prisoners were hearing.
Wafungwa wengine walikuwa wakisikia.
And it seemed that the more they were singing,
Inaonekana kwamba kwa kadri walipokuwa wakiendelea kuimba,
they made the other prisoners to be happy.
waliendelea kuwafanya wafungwa wengine wafurahi.
In the other words, their singing was not a normal singing.
Kwa maneno mengine, uimbaji wao haukuwa uimbaji wa kawaida.
Their prayer was not a normal prayer.
Maombi yao hayakuwa maombi ya kawaida.
It made the others to be happy.
Yaliwafanya watu wengine wafurahi.
It was beautiful.
Yalikuwa ni mazuri.
It was good.
Yalikuwa ni mazuri.
It was making the other to rejoice.
Ilikuwa inawafanya watu wengine wafurahi.
I don't know if you have seen something like that.
Sifahamu kama umeshawahi kuona kitu kama hicho.
When you hear somebody singing, you enjoy the presence of the Lord.
Unapomsikia mtu fulani anaimba, unafurahia uwepo wa Mungu.
Whether he's singing alone or they are singing in group, when they sing and they worship God in the spirit,
Kama bila kujali anaimba peke yake au anaimba katika kama kundi, wanapoimba na kumwabudu Mungu katika roho, uwepo wa Mungu unashuka, unauhisi,
the presence of the Lord comes. You feel it. And there is an enjoyment in the heart.
na kuna kufurahia katika moyo.
There is an enjoyment even in the body.
Kuna kufurahia hata katika mwili.
You are rejoicing when you hear them.
Unafurahi unapowasikia.
That is what the prisoners were feeling.
Hivyo ndivyo ambavyo wale wafungwa walikuwa wakisikia.
But have you ever seen the worshiping and the praying in the prison?
Umeshawahi kuona ibada na sifa na maombi kule gerezani?
And again, that is not a place to pray.
Na tena hiyo sio sehemu ya kuomba,
because you cannot feel like praying in the prison.
kwa sababu huwezi ukajisikia kuomba ukiwa gerezani.
You cannot feel like singing in the prison.
Huwezi ukajisikia kuimba ukiwa gerezani.
But these people were different people.
Lakini hawa watu walikuwa ni watu wa tofauti.
These people were people having the heart of God.
Hawa watu walikuwa ni watu ambao wana moyo wa Mungu.
They reminded me of one of the story from the Europe.
Wananikumbusha hadithi moja huko iliyotokea huko Ulaya.
They were one of the church in Europe.
Kanisa moja huko Ulaya
It was situated in the center of the place where there were so many street guys.
walikuwa imekaa katikati ya mji fulani ambao una watu vijana wa mitaani wengi sana.
A lot of them were there.
Vijana wa mitaani walikuwa wengi sana.
But one of them
Lakini mmojawapo
made me to hear the story.
alinifanya mimi nisikie hadithi.
And I was just looking in the video.
Nilikuwa naangalia kwenye television au video.
This guy says,
Huyu mtu anasema
these people of the church, when they were singing,
hawa watu wa kanisa walipokuwa wakiimba
and the street people were just behind the buildings,
na vijana wale wa mitaani walipokuwa nyuma ya lile jengo,
when they heard them singing,
walipokuwa wakiwasikia wakiimba,
they were hearing like angels singing.
walikuwa wanasikia kama malaika wakiimba.
That is to say that they were hearing a nice voice,
Hii ni kusema kwamba walikuwa wanasikia sauti nzuri sana
made them to enjoy their hearing and the singing of the church.
ambazo ziliwafanya wafurahie kusikia kuimba kule na kusifu kwa kanisa.
And I think that church were not just singing.
Nafikiri kwamba lile kanisa walikuwa hawaimbi tu.
The church were just worshiping the Lord in the spirit.
Ile kanisa walikuwa wanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
And it made the other people to enjoy the presence of God.
Na ndio maana waliwafanya watu wengine wafurahie uwepo wa Mungu.
And again, there is another story that I heard I just read in the book
Na tena kuna hadithi nyingine ambayo nilisoma katika vitabu miaka mingi sana iliyopita.
many years ago. And this book was talking about the time of the Jews when they were tortured.
Na hiki kitabu kinazungumza kwa habari ya nyakati za Wayahudi walipokuwa wanateswa.
And somebody from, I think he was coming from, if not Scotland, should be Poland.
Na kuna mtu mmoja nafikiri alikuwa anatoka, kama haikuwa ni Scotland, ilikuwa ni nchi ya Poland.
He says those years there was so much trouble to the born-again people.
Anasema kwamba miaka hiyo kulikuwa kuna watu waliookoka walikuwa wanapata mateso sana.
In the time of, we call this Nazi time.
Hizo nyakati tunaziita nyakati za kinazi.
Zakinaz. So the Jews, many Jews were killed.
Wayahudi wengi sana waliuawa.
Many people who believed the Lord were killed.
Watu wengi sana waliomwamini Mungu waliuliwa.
And the family of Corrie, Ten Corrie
Na familia ya Aten Corrie,
Boom. That is the name of the guy.
okay, na familia ya huyo mtu anaitwa Ten Corrie,
It was taken to the lockup.
familia ile ilichukuliwa ikapelekwa mahabusu.
But these people loved God so much.
Lakini hawa watu walimpenda sana Mungu.
And as they were in the lockup,
Na walipokuwa pale kwenye mahabusu ile,
the story of the book says,
hadithi ya kitabu inasema
the father of the family
baba wa ile familia alimwambia yule polisi,
told the police people, they were in the prison, they were in the lockup.
walikuwa pale mahabusu, akamwambia
He told them, at my home, I never sleep without worshiping God.
pale nyumbani kwangu sikuwahi kulala bila kumwabudu Mungu.
So I always worship God before I sleep.
Kila wakati ninamwabudu kwanza Mungu ndipo nalala.
And here I am with my family.
Na hapa nipo pamoja na familia yangu.
You have to allow me to worship God before we sleep.
Unatakiwa uniruhusu mimi nimwabudu Mungu kabla hatujalala.
And then the police on duty allowed them.
Na yule polisi ambaye alikuwa zamu akawaruhusu.
I think they sang the song,
Nafikiri waliimba wimbo,
but he read Psalms 90.
Lakini pia alisoma kitabu cha Zaburi sura ya 90 kwa ajili ya familia.
for the family. I believe they discussed.
Nafikiri, naamini kwamba baada ya kusoma walijadiliana, ndipo wakaomba.
And then they prayed. And they prayed and slept.
Waliomba ndipo wakalala.
But that was a different worship.
Ile ilikuwa ni ibada ya tofauti.
Have you ever been in the rock up?
Umeshawahi kuwa mahabusu?
How many of you have you been in the rock up?
Wangapi wetu wameshawahi kuwa wamesha kwenda mahabusu?
How many of you? Can you pray in the rock up?
Je, unaweza ukaomba ukiwa kule mahabusu?
Can you do the service in the rock up?
Unaweza ukafanya ibada ukiwa pale mahabusu?
No.
Hapana.
This was a different worship.
Hapana, hii ilikuwa ni ibada ya tofauti.
So there are some different worship.
Kwa hiyo kuna aina fulani ya ibada tofauti.
This was a different worship of Silas, Paul and Silas.
Hii ilikuwa ni ibada ya tofauti ya Paulo na Sila.
I don't know if you put yourself into their shoes.
Sifahamu kama unajiweka wewe mwenyewe kwenye viatu vyao.
I know when I ask you, have you been the rock up? Maybe they just took you and, they examined you and, took some stories from you.
Unaposema ulienda mahabusu, inawezekana walikuchukua tu wakaenda wakakuhoji pale,
But this was a different rock up.
lakini hii ilikuwa ni mahabusu ya tofauti.
The Bible says, if you read in the book of Acts chapter 16, you will see the story. It seemed in the afternoon they were so much beaten.
Ukisoma kwenye Biblia unaweza ukajionea mwenyewe. Inaonekana mchana hawa watu walipigwa sana.
They were severely beaten.
Walipigwa sana.
They were wounded.
Walijeruhiwa.
And not only so,
Na sio hivyo tu,
they took them to the prison.
waliwachukua wakawapeleka gerezani.
Not only so, they bound them.
Sio hivyo tu, waliwafunga.
And the story says they put them into the inner.
Na hadithi inatuambia kwamba waliwafungia kwenye chumba cha ndani.
But in the midnight,
Lakini katikati ya usiku
they were praying, they were singing.
walikuwa wakiomba, walikuwa wakiimba.
It caused things to happen.
Kuimba kwao na kusifu kwao kulisababisha vitu vitokee.
Brothers and sisters, as I have said, God is looking for people who worship him in spirit,
Ndugu zangu, kama nilivyosema, Mungu anatafuta watu ambao watamwabudu katika roho,
who worship him in truth,
watakaomwabudu katika kweli,
who have faith in him.
ambao wanayo imani kwake,
Even as we pass through difficulties, even as we pass through many troubles, and as we are living in this evil world,
hata wanapopita katika magumu, hata wanapopita katika shida mbalimbali. Na tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu wa uovu,
we are to worship the Lord in truth.
tunatakiwa kumwabudu Mungu kwa kweli.
We are to worship the Lord in the spirit.
Tunatakiwa kumwabudu Mungu katika roho.
We are living in an evil world.
Tunaishi katika ulimwengu uliojaa uovu.
And that is why you feel, and that is why you see people are just worshiping.
Na ndio maana unaona watu wanaabudu tu.
And even in this morning, we have not just gathered together in order to worship a normal worship.
Hata asubuhi ya leo hatujakusanyika mahali hapa ili kuabudu kufanya ibada ya kawaida.
And remember, I always tell you, do not come into this house and go back the same.
Nakumbuka kila wakati nakwambia, usije katika nyumba hii na urudi vile vile kama ulivyoingia.
We are coming into this house to meet our God.
Tunakuja katika nyumba hii ili kukutana na Mungu wetu.
And God meets us into this house.
Na Mungu anakutana na sisi katika nyumba hii.
This is a place of worship.
Hii ni sehemu ya ibada.
This is a place where we praise and we worship and we glorify the Lord.
Hii ni sehemu ambayo tunamwabudu na kumtukuza Mungu.
And let us worship him in the spirit.
Na hebu tumwabudu yeye katika roho.
Let us worship him in a true heart.
Na hebu tumwabudu katika moyo wa kweli.
And let us reverence him.
Na tumuheshimu yeye.
Let us kiss him in the house.
Na tumbusu katika nyumba yake.
Let us worship him with our heart, with our hearts, with our souls, and with our bodies.
Hem tumwabudu kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote.
And when we do so, God will reveal himself in our life.
Na tunapofanya hivyo, Mungu atajifunua katika maisha yetu.
I don't know what are you undergoing.
Sifahamu unapitia kitu gani.
This is how the human being behaves.
Hivi ndivyo ambavyo wanadamu
When we pass through many difficulties, we do not feel like doing the things of God.
wanafanya. Tunapopita katika magumu mengi,
And sometimes we ask a lot of questions to Him.
hatujisikii kufanya vitu vya Mungu. Na mara nyingine tunauliza maswali mengi kwake.
And God is a merciful God.
Lakini Mungu wetu ni wa rehema.
God is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mzuri.
God is a loving God.
Mungu wetu ana upendo.
God is a caring God.
Mungu wetu anatujali, anatupenda
He loves us and He loves you as the way you are.
na anakupenda wewe kama ulivyo.
You know, when I was teaching the book of John,
Unajua nilipokuwa nafundisha kitabu cha Yohana,
this gospel have a lot of things.
Injili hii ina mambo mengi sana.
But at the end of the book, I was seeing the story of Peter.
Lakini mwisho wa kitabu nilikuwa naona hadithi ya Petro.
Peter had a lot of weaknesses,
Petro alikuwa na udhaifu mwingi sana.
but Jesus ordained him for ministry.
Lakini Mungu alimpaka mafuta kwa ajili ya huduma.
At the end of the story of the Gospel of John, you hear Jesus asking Peter,
Mwisho kabisa wa kitabu hiki cha Yohana utamsikia Yesu akimuuliza Petro.
he says, do you love me than these?
Anamuuliza Petro, je, unanipenda mimi kuliko hizi?
Do you love me than those?
Je, unanipenda mimi kuliko hawa wote?
And Peter would say, yes, Lord, I do.
Lakini Petro akawa anasema, ndiyo Bwana, ninakupenda.
And the same question was asked 3 times.
Swali hilo hilo Yesu alimuuliza mara tatu.
But the last question was also the same.
Na swali la mwisho nalo lilikuwa ni kama lile lile.
Peter discovered that something is wrong to him.
Petro akagundua kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa kwake.
He didn't answer like what he answered in the first.
Hakujibu kama alivyojibu kwenye maswali yale ya mwanzoni.
He said, Lord,
Akasema Bwana,
you know that I love you.
unanijua mimi vizuri.
He discovered that something is wrong to him. That is why Jesus just continued to ask him.
Aligundua kwamba kitu fulani hakiko sawa kwake, ndio maana Yesu aliendelea kumuuliza swali lile lile.
So the last answer was this:
Lakini jibu lake la mwisho lilikuwa hili: Bwana, unafahamu kwamba nakupenda.
Lord, you know that I love you. We are human beings.
Sisi ni wanadamu.
Many times we have failed the Lord.
Mara nyingi sana hatujafanya kama vile Mungu anavyotaka tufanye.
And many times we pass through difficulties, not because the Lord have allowed us to pass through.
Na mara nyingi sana tunapita katika magumu, sio kwa sababu Mungu alituruhusu tupitie,
Because God loves us purely.
kwa sababu Mungu anatupenda sisi kabisa.
He loves us bountifully.
Anatupenda sisi kabisa kabisa.
The love of God and the love of Jesus made him to go on the cross.
Upendo wa Mungu na upendo wa Yesu ulimfanya Yesu aende pale msalabani.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yetu.
He made us to be born again.
Alitufanya tuokoke.
And he's so much interested with us.
Na Yesu anatupenda sana sisi.
He loves us so much.
Anatupenda sana sisi.
And sometimes we do not know that God loves us.
Na mara nyingine hatufahamu kwamba Mungu anatupenda.
Especially when you pass through difficulties.
Hasa pale tunapopitia katika magumu.
You do not feel like God is loving you.
Hauhisi kama Mungu anakupenda.
It is like God is hating you.
Unaona kama Mungu anakuchukia hivi.
It is like God is hurting you.
Unaona kama Mungu anakutesa hivi.
It is like God is troubling your life.
Unaona kama Mungu anayatabisha maisha yako.
But this morning, I just want to urge you.
Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie,
Remember, God loves you always.
kumbuka kwamba Mungu anakupenda wewe kila wakati.
No matter what is happening in your life.
Bila kujalisha kitu gani kinatokea kwenye maisha yako.
No matter what are you undergoing.
Bila kujalisha kitu gani unapitia.
No matter what is the problem you are undergoing.
Bila kujali matatizo yapi unayoyapitia.
You should remember that God is loving you.
Unatakiwa ukumbuke kwamba Mungu anakupenda.
Remember that God is there for your life.
Kumbuka kwamba Mungu yuko pale kwa ajili yako.
Remember that God cares for you.
Kumbuka kwamba Mungu anakujali.
Remember that God is so compassionate.
Kumbuka kwamba Mungu ana upendo sana.
Remember that God is there and He wants you to be safe. He wants you to enjoy life. He wants you to be happy.
Kumbuka kwamba Mungu yuko pale, anataka wewe uwe salama, anataka wewe ufurahie maisha.
And when you discover those, you will be able to worship the Lord even when you pass through difficulties.
Na unapogundua hilo, utakuwa tayari kumwabudu Mungu hata unapopita katika magumu, hata mambo yanapokuwa sio sawa, hata pale unapokuwa huna fedha, hata unapokuwa hauna chakula mezani kwako, hata pale vitu vinavyokuwa haviendi sawa sawa,
Even when things are not right, even when you have no money, even when you have no food on the table, even when things are not working well, you will remember that you have only one obligation: to worship the living God, the God who loves you, the God who is always around your life.
utakumbuka kwamba unalo jukumu moja tu, kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu anayekupenda, Mungu ambaye kila wakati anazunguka maisha yako.
Remember that.
Kumbuka hilo, hiyo ni muhimu sana.
That is very important. And I think that is what made Paul and Silas to sing in the midnight.
Na nafikiri hicho ndio kilichomfanya Paulo na Sila waimbe wakiwa pale gerezani.
Although they were having pains,
Ingawa walikuwa na maumivu,
although they were feeling tired,
ingawa walikuwa wanajisikia kuchoka,
although they were so much beaten,
ingawa walipigwa sana,
but they still praised God and they still worshiped God.
lakini bado walimsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
In the other words, they did a service to God
Kwa maneno mengine, walimfanyia Bwana ibada kama walivyokuwa wakifanya.
as they used to do. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As a result, when we do a different worship, these are the things that will happen in our life.
Matokeo yake haya ni mambo ambayo yanatokea tunapomwabudu Mungu.
When we worship God in a different way,
Tunapomwabudu Mungu katika namna tofauti, haya ndio mambo ambayo yatatokea.
these are the things that will happen. They did not only happen in the time of Paul and Silas, but they will also happen in our life.
Hayakutokea tu katika kipindi cha Paulo na Sila, yatatokea pia katika maisha yetu haya.
When we do worship God in such a worship,
Tunapomwabudu Mungu kwa ibada ya namna hiyo,
we make the power of God to act into our life.
tunaifanya nguvu ya Mungu itende kazi katika maisha yetu.
And this is what happened when they were worshiping.
Na hivi ndivyo ambavyo ilitokea walipokuwa wakiabudu.
The Bible says they were an earthquake.
Biblia inatuambia kulikuwa na tetemeko.
This was showing or revealing the power of God.
Tetemeko lilikuwa linaonyesha au lilikuwa linafunua nguvu ya Mungu.
I tell you, brothers and sisters, when you worship the Lord and in the time of difficulties,
Nakwambia ndugu yangu, unapomwabudu Mungu katika kipindi cha matatizo, cha magumu,
when you show your love to Him,
unapoonyesha upendo wako kwake,
when you show your reverence to Him,
unapoonyesha heshima yako kwake,
when you show your commitment to Him,
unapoonyesha kujitoa kwako kwake,
when you tell yourself,
unapojiambia we mwenyewe,
life is worthy when God is with you.
maisha yanakuwa na thamani Mungu anapokuwa na wewe.
When you tell yourself, even though I am passing through difficulties, but I know the Lord is with me.
Unapojiambia, ingawa ninapita katika magumu, najua Mungu yuko pamoja na mimi.
But I know that God is with me.
Najua kama Mungu yuko pamoja na mimi.
But I know that God cares for my life.
Najua kama Mungu anayajali maisha yangu.
But I know that God loves me.
Lakini najua Mungu ananipenda.
But I know God will fight for my life.
Najua kama Mungu atapigana kwa ajili ya maisha yangu.
But I know that God will give me victory.
Najua kama Mungu atanipa ushindi.
And this makes you to be victorious.
Na hii inakufanya uwe mshindi.
In the other words, the power of God is revealed and is manifested in your life.
Kwa maneno mengine, nguvu ya Mungu itajifunua na kujidhihirisha katika maisha yako.
Secondly, the Bible says there was a shake.
Jambo la pili, Biblia inasema kulikuwa na mtikisiko.
That is to say that the Lord is just making the devil and destroying the works of the devil.
Hii ni kusema kwamba Mungu alikuwa anaziharibu kazi za shetani.
Thirdly, the Bible says
Na jambo la tatu, Biblia inasema
the closed doors were open.
milango iliyokuwa imefungwa ilifunguliwa.
How many of you have gone to the prison?
Wangapi katikati yenu wamewahi kwenda gerezani?
Not being in the prison, but you have gone to at least to comfort somebody, to see somebody into the prison.
Sio wewe kuwekwa gerezani,
You have been there.
sio wewe kuwekwa gerezani, ila umekwenda kumwangalia mtu fulani au kumfariji mtu fulani ambaye yuko kule gerezani.
The doors of the prison are not normal doors.
Milango ya kule gerezani sio milango ya kawaida.
They are heavy doors.
Ni milango ambayo ni migumu, mizito.
Even the wall of the prison are not normal walls.
Hata kuta za kule gerezani sio kuta kama za kawaida, ni kuta nene.
They are heavy walls. But the Bible says
Lakini Biblia inasema
the prison doors were opened themselves.
milango ya gereza ilifunguka yenyewe.
Why?
Kwa nini?
God was showing up.
Mungu alikuwa anajifunua.
He was just manifesting himself into the prison
Mungu alikuwa anajidhihirisha yeye mwenyewe pale gerezani kwa sababu ya watu wake, wale ambao walikuwa wakimwabudu yeye.
because of his people, those who are worshiping him. Not only so, the Bible says all the bounds
Sio hivyo tu, Biblia inasema vifungo vyote vilifunguka.
were loosened. That is to say that there were freedom instantly.
Hii ni kusema kwamba ghafla kukatokea uhuru.
These people were free.
Hawa watu waliwekwa huru,
They could just run for their life.
wangeweza kukimbia kwa ajili ya
And that is why the story says,
na ndio maana hadithi inasema
when the guard of the prison,
yule mlinzi wa gereza
when he saw them, no chains in their feet,
alipowaona kwamba hawana tena minyororo kwenye miguu yao, walikuwa wako huru,
they were free. He discovered nobody will remain in the prison.
akagundua kwamba hapa hakuna mtu ambaye atabakia hapa gerezani, kila mmoja hapa atakimbia kuokoa maisha yake.
Everyone have to run for his life. So he wanted to kill himself.
Akataka kujiua, lakini Biblia inasema
But the Bible says, Paul with a loud voice said, do not harm yourself because we are all here.
Paulo kwa sauti kuu akamwambia yule mlinzi wa gereza, usijidhuru kwa sababu sisi zote tuko hapa.
That was also an extraordinary time.
Na hii pia ilikuwa ni wakati ambao haukuwa wa kawaida.
You know, no a one prison ran for his life.
Unajua hakuna hata mfungwa mmoja ambaye alitoroka pale gerezani.
Most of the time when I read this story, this is what comes to my mind.
Kila wakati ninaposoma hadithi hii, hiki ndicho ambacho kinakuja kwenye ufahamu wangu.
I think these people, as they were listening carefully, Paul and Silas singing and praying to God,
Nafikiri hawa watu walipokuwa wakiendelea kumsikiliza kwa makini Paulo pamoja na Sila wakimwimbia Mungu,
they were enjoying the abnormal peace.
walikuwa wanafurahia au walikuwa wanafurahia ile amani yao.
They had a normal peace because that was not a human peace.
Walikuwa na amani fulani ambayo haikuwa ya kawaida.
It was the peace from God.
Hiyo ilikuwa ni amani kutoka kwa Mungu.
And it seems, that is what I think in my mind,
Na inaonekana hivi ndio ambavyo nafikiri kwenye kichwani kwangu.
when the earthquake came,
Ile tetemeko la nchi lilipotokea,
they discovered the God of Paul and Silas have come.
waligundua kwamba Mungu wa Paulo na Sila ameshuka.
When they saw the prison's door opening,
Na walipoona milango ya gereza imefunguka,
they said, he has not only come, he is manifesting himself.
wakasema kwamba hapa huyu hajaja tu, anajidhihirisha.
And when they saw that they are loosed,
Na walipoona kwamba minyororo iliyokuwa wamefungwa imefunguka, hawakuweza kukimbia.
they could not run. I think two things happened.
Nafikiri vitu viwili vilitokea.
How many of you are so used with the local chickens?
Wangapi katikati yetu tunawafahamu vizuri hawa kuku wa kienyeji?
The local chickens are very clever.
Hawa kuku wa kienyeji wana akili sana.
You cannot cut them easily.
Huwezi ukawakamata kirahisi.
But when you tie them
Lakini unapowafunga kwa muda mrefu,
for a long time, even when you lose them, they cannot run.
hata ukija ukiwafungulia hawawezi wakakimbia.
They're puzzled for some minutes.
Huwa wanatulia kwa dakika kadhaa.
It is like they don't know what is going on.
Ni kama hawajui kitu gani kinaendelea,
They cannot run quickly.
hawawezi wakakimbia kwa haraka.
I think that is the same thing that happened to the prisoners.
Nafikiri kitu hicho hicho kilitokea kwa wale wafungwa.
Yes, they were free.
Ni kweli walikuwa huru, minyororo ilikuwa imefunguka,
They were loosed. But they were not feeling like running because they did not know what is going on there.
lakini hawakuwa wanajisikia kukimbia kwa sababu hawakutambua kwamba ni kitu gani kinaendelea pale.
The earthquake,
Ile tetemeko, milango imefunguka, minyororo imekatika.
the doors are opened, we are loosed. It's like they were saying, what is happening here?
Walikuwa wanajiuliza kitu gani kinatokea hapa?
What is happening here today?
Kitu gani kinatokea hapa leo?
We have never seen something like this.
Hatujawahi kuona kitu kama hiki.
And that was the power of God.
Na hiyo ilikuwa ni nguvu ya Mungu.
No one ran away.
Hakuna ambaye alikimbia.
To make the story very interesting,
Kuifanya hadithi ifurahishe zaidi, sifahamu kitu gani kilitokea, kwa sababu mlinzi wa gereza
I don't know what happened, because the guard of the prison called for Paul and Silas
akamwita Paulo pamoja na Sila.
to ask them, what should I do now?
Akawauliza, sasa nifanyeje?
This is the situation. What should I do now?
Hii ndio hali halisi iliyotokea. Sasa nifanyeje?
They said, believe Jesus Christ with you and your family.
Wakasema, wakamwambia, muamini Yesu Kristo wewe pamoja na familia yako.
He took them outside of the prison.
Akawachukua akawapeleka nje ya gereza.
And if you have been in the prison, you should know those people who are working in the prison, they have their houses close to the prison.
Kama umeshawahi kwenda pale gerezani utajua kwamba wale wa askari magereza mara nyingi wanakuwa wanaishi jirani na ile gereza.
But the story goes like this.
Lakini hadithi inaenda kama hivi.
The guard did not close the door.
Yule mlinzi hakufunga ule mlango.
Even if he closed the door, he was not there.
Hata kama angefunga, yeye alikuwa hayupo tena pale, alitoka na kina Paulo.
He went at his home with Paul and Silas.
Alienda nyumbani kwake pamoja na Paulo na Sila.
And he had another service now with the family.
Na alikuwa na ibada nyingine sasa, yeye pamoja na familia yake.
And as you know, the Pentecostal people have no few words.
Na kama unavyofahamu, wa Pentekoste hawana maneno machache, wana maneno mengi sana.
They have a lot of words. They want you to understand that God is there.
Wanataka wewe uelewe kwamba Mungu yuko hapo.
So Paul and Silas preached to him, preached to the family.
Kwa hiyo Paulo na Sila wakamhubiria yeye, wakahubiria familia, wakawaongoza sala ya toba, wakawabatiza.
They led them into repentance. They baptized them. And he did something that was also very strange.
Na alifanya kitu fulani ambacho kilikuwa cha ajabu, tofauti sana.
The prison guard washed the wounds,
Yule mlinzi wa gereza akawasafisha vidonda Paulo na Sila,
and he prepared a meal for them,
na akatengeneza chakula kwa ajili yao, na wakala pamoja.
and they ate together. And the Bible says he rejoiced because he was born again, him and his family.
Na Biblia inasema kwamba alifurahi kwa sababu aliokoka yeye pamoja na familia yake.
I think he forgot everything,
Nafikiri alisahau kila kitu.
but he was just enjoying the salvation from the Lord.
Alisahau kila kitu, akaendelea kufurahia wokovu wa Bwana.
All those time, I think it took maybe 1 hour or 3 hours or 2 hours, I don't know.
Nafikiri ilichukua labda masaa mawili au masaa matatu, sifahamu.
He forgot everything about the prison.
Alisahau kila kitu kuhusiana na wafungwa.
And there is no comments here.
Na hakuna neno lolote ambalo limeelezwa kwenye Biblia.
You know, there are so many commentators in the Bible.
Kuna watu wengi sana ambao wame comment kwenye Biblia, lakini katika sehemu hii hakuna comment.
But in this part, no comment. No one says anything.
Hakuna mtu yeyote ambaye amesema chochote kuhusiana na hadithi hiyo.
The scripture is also not saying anything.
Na maandiko pia hayasemi chochote.
But I think this is what happened.
Lakini nafikiri hivi ndicho kilichotokea.
He left the prison.
Aliacha lile gereza,
He did the service.
akaenda kufanya ibada, akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, na akabatizwa,
He accepted Jesus as Lord and Savior. And he was baptized. And he enjoyed the salvation.
na akafurahia wokovu, na akatayarisha chakula kwa wale Paulo na Sila ambao walikuwa wamepigwa, wale ambao walikuwa wamepigwa,
And he prepared a meal for those who were beaten. The victim. Those people who were to be bound and be set into the inner rooms.
wale wahanga ambao walitakiwa wafungwe na kuwekwa katika chumba cha ndani ya gereza.
They were instantly free.
Ghafla wakawa huru.
But they made the freedom in the spirit of people also.
Lakini pia wakaleta uhuru katika kwa wale watu wa gereza.
What do we learn? What do we learn from here?
Tunajifunza nini hapa?
I just want to encourage you.
Nataka kukutia moyo.
I don't know what are you undergoing,
Sifahamu unapitia kitu gani, lakini Mungu yule yule, upako ule ule, nguvu ile ile,
but the same God, the same anointing, the same power, the same Holy Spirit, the same salvation that was upon Paul and Silas, it is upon us today.
Roho Mtakatifu yule yule, wokovu ule ule ambao ulikuwa juu ya Paulo na Sila upo juu yetu leo.
And it is an encouragement
Na tunatiwa moyo.
that we should just worship the Lord in a different way.
Tunatiwa moyo, tunatakiwa kumwabudu Mungu katika namna tofauti.
When you pass through difficulties,
Tunatakiwa kumwabudu Mungu katika namna tofauti tunapopita katika magumu.
that is time to sing songs of deliverance.
Tunapopita katika magumu ndio wakati wa kuimba nyimbo za ukombozi.
That is time to sing the song of comfort.
Huo ndio wakati wa kuimba nyimbo za faraja.
That is the time to sing the song of the Holy Spirit.
Huo ndio wakati wa kuimba wimbo wa Roho Mtakatifu.
That is to encourage and to strengthen yourself in the Lord.
Huo ndio wakati wa kujitia moyo na kujitia nguvu katika Bwana.
That is the time to welcome the presence of God upon your life.
Huo ndio wakati wa kualika uwepo wa Mungu katika maisha yako.
And that is the time to tell the Lord that I know that you are with me. I am not alone.
Na huo ndio wakati wa kumwambia Mungu kwamba nafahamu kwamba uko pamoja na mimi, siko peke yangu.
And I am speaking to somebody, and I'm speaking to somebody here in this morning.
Nazungumza na mtu mmoja hapa asubuhi ya leo.
I know there are so many people who are passing through many difficulties.
Najua kuna watu wengi wanaopita katika magumu.
I have a message for you today.
Nao ujumbe kwa ajili yako leo.
I have a message for you today.
Nao ujumbe kwa ajili yako leo.
The Spirit of the Lord says like this: all those things that have kept you into the prison,
Roho ya Bwana inasema hivi: vitu vyote ambavyo vimekuweka gerezani,
God, the living God,
Mungu aliye hai,
the living God, the God you are worshiping, shall make the earthquake to the prison.
Mungu aliye hai, Mungu tunayemwabudu atasababisha tikisiko la nchi,
And everything that have made you to be a prison shall be vanished in the name of Jesus.
na kila kitu kilichokufanya uwepo gerezani kitaondoka katika jina la Yesu.
Not only so, God is going to shake each and everything that have hindered you in your progress.
Sio hivyo tu, Mungu atakwenda kukitikisa kila kitu ambacho kinazuia maendeleo yako, kwa sababu kila wakati yuko pamoja na wewe na kila wakati ataendelea kuwa na wewe.
Because he is always with you, and he shall always be with you. So fear not.
Kwa hiyo usiogope,
Don't grieve, instead rejoice in the Lord.
usihuzunike, badala yake furahi katika Bwana.
Don't become down, but wake up and praise God.
Usishushwe moyo, inuka na umsifu Mungu.
Just praise him, worship him, glorify him, and he shall manifest himself.
Hebu msifu Mungu, mwabudu Mungu, mtukuze Mungu, na atajidhihirisha kwako.
And this is the time that God will be manifested to destroy the works of the devil in your life.
Na abudu Mungu yule yule tunayemtumaini, Mungu yule yule tunayemwamini, Mungu yule yule tunayemwomba, Mungu yule yule tunayemwabudu anakwenda kukufungua kutoka katika vifungo vyote.
Same God we are trusting, the same God we are believing, the same God we pray, the same God we worship is going to loose you from all the bonds. You will be free and shall be free indeed, because God is for you.
Utakuwa huru na utakuwa huru milele, kwa sababu Mungu ni kwa ajili yako.
The devil is not for you.
Shetani si kwa ajili yako.
Evil spirits is not for you.
Roho chafu sio kwa ajili yako.
Disease are not for you. And whatever is happening, evil things into your life are not for you.
Magonjwa sio kwa ajili yako. Na kila uovu unaotokea katika maisha yako sio kwa ajili yako.
You are qualified to be under the presence of the Lord.
Wewe umestahili kuwa katika uwepo wa Mungu.
You have the presence of the Lord in your life.
Unao uwepo wa Mungu katika maisha yako.
And if you do not have the presence of the Lord in your life, in this place where we gather together this morning, there is the presence of God.
Kama hauna uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika sehemu hii ambayo tumekusanyika asubuhi ya leo, kuna uwepo wa Mungu.
The presence of God will set you free.
Uwepo wa Mungu utakuweka huru.
The presence of the Lord will just loose you.
Uwepo wa Mungu utakufungua.
The presence of the Lord will shake each and everything that is troubling your life.
Uwepo wa Mungu utatikisa kila kitu kinachokusumbua.
The power of God shall manifest in your life.
Nguvu ya Mungu itajidhihirisha katika maisha yako.
The power of God shall reveal in your life.
Nguvu ya Mungu itajifunua katika maisha yako.
God is going to show himself for your life.
Mungu anaenda kujionyesha katika maisha yako.
And I encourage you, fear not.
Na kutia moyo, usiogope,
Do not grieve, instead rejoice, because God is with you.
usihuzunike, badala yake furahia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God cares for you.
Mungu anakujali.
God fights for you.
Mungu anapigana kwa ajili yako.
He is the God who says he's the master of battle.
Mungu huyu ni Mungu anayesema yeye Mungu wa vita.
He is fighting your battle. You cannot fight for yourself, but God fights for you.
Anapigana vita vyako. Huwezi ukapigana wewe mwenyewe, lakini Mungu anapigana kwa ajili yako.
God fights for you.
Mungu anapigana kwa ajili yako.
God does things for your life.
Mungu anafanya vitu kwa ajili ya maisha yako.
God will show himself for your life.
Mungu atajionyesha katika maisha yako.
God will reveal himself for your life.
Mungu atajifunua katika maisha yako.
You will never be the same in the name of Jesus.
Hautabakia kama ulivyokuwa.
As you worship the Lord in a different way.
Unapomwabudu Mungu kwa namna tofauti, ndio unapita katika magumu,
Yes, you're passing through difficulties. Yes, things are not well.
ndio mambo hayako sawa, ndio mambo ni magumu katika maisha yako, ndio haujisikii vizuri, ndio wewe ni mgonjwa, ndio unayo maumivu katika maisha yako.
Yes, things are tough in your life. Yes, you are not feeling well. Yes, you are sick. Yes, you have pain in your life. I have a message for you.
Ninao ujumbe kwa ajili yako.
The same God I am serving, the same God I am praising, the same God I am worshiping, the same God I sing songs unto him.
Mungu yule ninayemwabudu, Mungu yule ninayemsifu, Mungu ninayemwabudu, Mungu yule ninayemwimbia nyimbo atakwenda kukufungua kutoka katika vyote, kutoka katika uovu wote, kutoka katika udhaifu wote, kutoka katika magonjwa yote.
He is going to release you from all the evils, from all the devils, from all the weaknesses, from all the sicknesses. He is going to set you free, and you shall never be the same.
Anakwenda kukuweka huru na hautabakia kama ulivyo.
He is setting you free.
Atakwenda kukuweka huru.
You are free in the body.
Uko huru katika mwili wako, uko huru katika roho yako, uko huru katika nafsi yako, uko huru katika familia yako, uko huru katika biashara yako, uko huru katika sehemu yako ya kazi, uko huru katika elimu yako, uko huru shuleni, sababu Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe.
You are free in the spirit. You are free in the soul. You are free in the family. You are free in the business. You are free in the workplaces. You are free in your education. You are free in the school because the living God is with you. He is manifesting his power.
Yeye anajifunua nguvu yake.
He is manifesting his strength.
Mungu anafunua nguvu yake, anamfunua Roho wake Mtakatifu.
He is manifesting the Holy Spirit. He is doing wonders and miracles and signs.
Utaona ishara na maajabu.
And he is here in this morning.
Yuko hapa asubuhi ya leo,
He loves you the way he loves the other people.
anakupenda wewe kwa namna anavyowapenda watu wengine.
Do not be disappointed.
Usikatishwe tamaa, usikatishwe tamaa.
Do not be discouraged. Maybe you have been praying to God for many years.
Huenda umekuwa ukimuomba Mungu kwa miaka mingi.
This is the message the Lord have sent me to you.
Huu ni ujumbe ambao Mungu amenituma kwako.
This is the day of being loosed.
Hii ni siku ya kufunguliwa.
This is the day to be free and to be free indeed in the name of Jesus.
Hii ni siku ya kuwekwa huru na kuwa huru kabisa katika jina la Yesu.
The power of God is in this place today.
Uwepo wa nguvu ya Mungu iko mahali hapa asubuhi ya leo.
The presence of the Holy Spirit is in this place.
Uwepo wa Mungu upo mahali hapa asubuhi ya leo.
The power of God is in this place.
Nguvu ya Mungu ipo mahali hapa,
And the Lord will touch you.
na Mungu atakugusa,
And the Lord will minister to you.
na Mungu atakuhudumia,
And the Lord will free you.
na Mungu atakuweka huru, na Mungu atakuponya.
And the Lord is healing you. The Lord is delivering you.
Bwana atakufungua.
God is delivering your life.
Bwana atayakomboa maisha yako.
God is healing your physical body.
Bwana ataponya mwili wako.
God is healing your spiritual wounds.
Bwana ataponya
God is healing your family life.
Bwana ataponya familia yako.
God is healing your business.
Bwana ataponya biashara yako.
God is healing your workplace.
Bwana ataponya ofisi yako.
Something is happening in your life.
Kitu kinatokea katika maisha yako.
Something is happening in your life.
Kitu kinatokea katika maisha yako.
Something is happening in your life.
Kitu kinatokea katika maisha yako.
In the name of Jesus, something is taking place in your life.
Katika jina la Yesu. Kitu fulani kinatokea mahali hapa.
You are never the same. You are free in the name of Jesus.
Hautabakia ulivyo. Uko huru katika jina la Yesu.
You are never in the prison.
Hauko tena kwenye vifungo.
You are not in the prison of sickness.
Hauko tena kwenye kifungo cha magonjwa.
You are not in the prison of chaos. You are not in the prison of anything.
Hauko kwenye kifungo chochote.
The God you are serving is a great God.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu mkuu.
He is greater than your problem.
Ni mkubwa kuliko matatizo yako.
He is far beyond your imagination. He is far beyond of your imagination.
Anafanya zaidi ya unavyofikiri.
He is great and great and great and great and great.
Yeye ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa.
He is great and great and great and great.
Yeye ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa.
Great than anything that is happening in your life.
Ni mkubwa kuliko kitu chochote kinachotokea katika maisha yako.
Everything that is happening to you, they are very small to God.
Kila kitu kinachotokea kwako ni kidogo sana kwa Mungu.
God is so great.
Mungu ni mkubwa sana.
We are serving a great God.
Tunamtumikia Mungu mkubwa.
We are serving a merciful God. We are serving a living God.
Tunamtumikia Mungu mwenye rehema.
We are serving a great and a mighty God.
Tunamtumikia Mungu anayeishi. Tunamtumikia Mungu mkubwa na mwenye nguvu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He knows to save.
Anajua namna ya kuokoa.
He knows to deliver.
Anajua namna ya kukomboa.
He knows to loose our wounds and our bones.
Anajua kutufungua katika vifungo vyetu.
He knows to set us free.
Anajua kutuweka huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu mwenye nguvu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Yesu.
Glory be to the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Glory to the mighty God.
Utukufu kwa Mungu mkuu.
Glory be to the powerful God.
Utukufu kwa Mungu mwenye nguvu.
Glory be to the glorious God.
Utukufu kwa Mungu aliyetukuka.
Glory be to the magnificent God.
Utukufu kwa Mungu aliyetukuka.
Glory be to the mighty and the creator God.
Utukufu kwa Mungu mkuu na muumbaji.
Shatataramandese.